Also, police in Makindu sub-county have launched a probe following the killing of a second-year nursing student from Goshen Medical College in Thika, who was allegedly stabbed to death. According to preliminary police investigations, the students and two other classmates had gone out to celebrate the end of their attachment. A quarrel ensued after they returned to their rented houses, leading to a violent confrontation.
What began as a night of celebration would end tragically in Makindu Township of Makueni County after a second-year nursing student from Goshen Medical College in Thika was stabbed to death. The student and two of her classmates had reportedly gone out to celebrate the end of their attachment at a local sub-county hospital.
Nasikia vurugu hapa kwa nyumba yao. Kiasi kama dakika 35 naona msichana mmoja ametoka anavuja damu, ameshika mkono kwa shingo. Tukamuuliza, amesema amedungwa, akatuita, akatuambia tuite usaidizi.
Meanwhile, the main suspect, who also suffered knife injuries, is receiving treatment at Makindu Sub-County Hospital and will be handed over to police once discharged.
The student Atachi who passed on, unfortunately, had sustained a fatal stab wound at the neck region.
The third student, identified as Sharon Muteti, is being held for questioning with the police also interviewing witnesses, including a boda boda rider and a neighbor who filmed the incident.
Niliamka asubuhi nikapata kuna chats kwa group ya class zinaendelea, so mimi sikujua ni yeye. So mimi the first person nilimpigia ni yeye ndo aniambie nini inaendelea. So mi kupiga simu yake ilichukuliwa na dem fulani hapo wa class yetu. So yeye ndo akaniambia kuja hosi, kuja hosi, kuna kitu inaendelea. So mimi vile nilienda ndo nilipata ime happen.
The body of the deceased was transferred to Makindu Sub-County Hospital mortuary. And in Kiambu County, a wave of panic has gripped the Boma village in Kiawanda area after suspected arsonists torched a family home following two earlier failed attempts.
Hii ni mara ya tatu yenye wameweza kuvamia, lakini mara ya mwisho ndio wameweza kuchoma kila kitu. Mara ya kwanza waliweza kuvamia na wakaiba vitu mingi sana na wakaharibu vioo na kila kitu hapa, lakini sasa kwa hii mara ya tatu ndio wameweza kuvamia na kuiba vitu na kuchoma pia.
Ndeiya Sub-County Police Commander Roseline Mnyolmo confirmed the incident, saying one suspect has been arrested as investigations to establish the motive behind the repeated attacks continue.
Hatuelewi mzozo inatoka kwa nani ama hii mambo inatoka wapi.
Two culprits have been arrested. The case is under investigation. Further report to follow.
And finally, detectives from the homicide unit have today released 10 bodies of the victims of the Shakahola massacre for burial in Western and Nyanza regions. Families who were present at the morgue confirmed the bodies that had been positively identified through DNA matching.
DNA imetoa miili miwili, na hiyo tumeambiwa mpaka tuchukue hiyo kwanza, na ile ingine ikipatikana tutaitiwa, tutaenda kuzika.
Authorities say the bodies included one from Likuyani, two from Malava, another two from Butere, two from Emuhaya, and one from Kisii County.
Walipotea watoto watano na yeye mwenyewe mtu wa sita, lakini kwa saa hii tumepata mwili 4.
John Kahiro for Lunchtime News.